Nataka ufanye maombi ya imani. Jambo la kwanza, yeyote aliyeokoka amebeba identity ya ajabu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa wewe uliyeokoka ukilia, na ndugu zako ambao hawajaokoka watafanya nini? Wewe uliyeokoka ukikwama, ndugu zako ambao hawajaokoka watafikia wapi? Je, kuna tofauti gani kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka? Sikiliza, maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Nataka unitazame kwenye macho yangu. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tukafanywa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi. We carry a certain spiritual identity, a certain spiritual reality. Kuna aina ya uhalisia wa kiroho ambao tumeubeba, na shetani anajua, na wachawi wanajua, na kuzimu inajua. Nataka uvae uhalisia wako. Maandiko yanasema wenye haki ni majasiri kama simba, wala hakuna cha kuwadhuru. Nataka uvae uhalisia wako wa upande wa ulimwengu wa roho, hasa upande wa Mungu. Acha kujiona mdudu, acha kujiona asiyeweza, maana Bwana amekukusudia wewe. Ile ya kwamba unanisikiliza, simama, anza kutembea, simama, vaa uhalisia. I know who I am. I carry the Most High God. Nimembeba Mungu mkubwa kuliko Mungu wa dunia hii. Nimembeba Mungu mwenye uweza kuliko wa mashetani, kuliko waganga, wachawi na wanajimu wa kila aina. Anza kuvaa uhalisia wako. Vaa, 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 vaa. Tangaza, sijaribu maisha. Mimi sijaja kujaribu maisha, sijaja kujaribu wokovu. Nimejua mimi ni nani. Nilipookolewa nimefanywa nuru ya familia. Ninavaa uhalisia. Nimetembea kwenye hofu kwa muda mrefu. Ninakataa roho ya hofu, ninakataa roho ya mashaka. Ni hatari sana kama katika ulimwengu wa roho unaonekana kama shujaa, lakini katika mwili wa damu na nyama unajiogopa we mwenyewe. Nataka utangaze sehemu yoyote ulipo, as you clap your hands, as you speak in tongues, manakatoni makataya harakota na makato haikonikatani maka hainakoni sataya rakokotana nama. Nimebeba identity kubwa kwenye ulimwengu wa roho na wachawi wanajua. I carry the highest identity. Haikoni masatania haiparakatoni kaparia hainokotoni katania renokotoni makasia harakoparakatania. Wako watu wanaomba, ninaona watu wanaomba, ninaona anga limefunguka. Jiachie mbele za Bwana, toa sauti yako na unene, toa sauti yako na uombe. Harabakotoni masaya harakoni ya masata. Wewe Gideon unayejificha kwenye hiyo familia, ni saa ya kuamka, ni saa ya kuamka, ni saa ya kuamka. Hatutajaribu maisha, tutaishi maisha. Hatutajaribu huduma, tutafanya huduma. Hatutajaribu kazi, tutafanya kazi. Hatutajaribu, hakuna kujaribu. Bwana ametukusudia katikati ya ndugu zetu, katikati ya taifa la Tanzania. Hatutaomba uamsho, sisi ndio uamsho wenyewe. Ina makori ya Masaya. It is a lie to pray for revival while we are the own revival. Sisi ndio uamsho wenyewe. We will never cry for revival. Sharabakotana anamakatoni masaya rikana makoni ya masata rababababasata. Vaa uhalisia wako dada, vaa uhalisia wako kijana. Sijui unajua ya kwamba Mungu anakutazama, anakutazama kama shujaa, anakuangalia kama shujaa. Usiangalie najua kuomba au sijui kuomba. Tangaza na vaa uhalisia. Clap your hands and pray.